Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa mambo mbalimbali. Tuko na dada yetu Husna hapa, dada ambaye kidogo amepata kudhurika mara baada ya kujifungamanisha zaidi na wachawi, na sasa hivi kama unavyomwona hapa hali yake si nzuri, japokuwa unamuona kwa macho ni vizuri, lakini kiundani si nzuri kwa sababu mguu wake haufunction. Dada Husna, habari yako?
Salama.
Pole kwanza.
Asante.
Dada Husna bwana, sisi tumepata kutembelea hapa, tunaambiwa mguu wako una shida kidogo, na changamoto kubwa ni inatokana na nguvu za kishirikina, nguvu za giza. Hebu tuambie umeanzaanzaje?
Huu mguu sasa hivi una kama wiki.
Ndio.
Ulianza kidogo ukawa kama unanichoma choma, ukaja naona nasikia maumivu kutoka huko kwenye mbavu hadi kwenye mguu chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi ndo umezidi kabisa hadi kunyanyua siwezi, unaniuma sana.
Ase, pole sana. Na mara nyingi umekuwa karibu na Mama Hasani na umeshauriwa sana usiwe karibu na Mama Hasani. Yule mama ni mwanga, kwa sababu mara nyingi amekuwa akijisifu hadharani kwamba yeye anamiliki uchawi, yeye anamiliki majoka, anamiliki mishe za kifrimasoni, ana uchawi wa kutoka ngende. Na waliokuwa wanakushauri wanamjua, kwa nini hukuwasikiliza toka mwanzo?
Kwa sababu mimi nahisi Mama Hasani alikuwa akija kwangu, nahisi alikuwa pia anakuja na dawa. Maana mpaka nakuwa pamoja na yeye ujue labda kuna dawa alikuwa ananipa.
Okay, sawa sawa. Na toka mambo haya yameendelea kutokea, kupakwapakwa madawa na hayo madude mbalimbali, kushauriwa, husikii mpaka sasa hivi, ni muda gani umepita?
Sasa hivi yani nina kama mwezi na hata mwezi na nusu unaweza ukafika.
Okay, sawa. Umekwisha kuishi uraiani katika raia wa kawaida unawafahamu, wenye nguvu za kishirikina, wachawi unawafahamu, na sasa hivi amekwisha kutokea puani haya mambo ya kichawi ambayo alikuwa akifanyika. Unaonaje na unajisikiaje sasa hivi kama ukiacha kabisa uchawi?
Kwa sasa hivi kwa kweli najisikia vibaya, kama hivi ninavyoumwa najisikia vibaya. Na naomba tu anisaidie Mama Salama, nipeleke huko kwa wataalamu wake nipone. Yaani nina uhakika sitojihusisha kabisa kwenye mambo ya kishirikina.
Okay, tunamfahamu vizuri Mama Hasani ni mama mmoja ambaye ni king'ang'anizi, aking'ang'ania jambo lake ni lazima litimie. Na wewe unataka kwenda kujitoa sehemu ambayo ulikuwa ukiifanya mwanzo. Sasa akigundua kama umepata kujitoa kule, utatumia mbinu gani labda ili uweze kujiweka salama, uweze kuwa vizuri zaidi?
Kwa sababu mimi na imani kama Mama Salama si atanipeleka huko kwa wataalamu wake, najua kabisa watanipa dawa, pia watanikinga na wachawi.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi hata kama akija kwangu hatoweza, kwa sababu nitakuwa pia nina kinga.
Aha, kwa hiyo wewe kinachokuokoa hapo ni kinga eh? Okay. Sawa, najua bwana kinachokuokoa hapo ni kinga. Labda tupate kuzungumza kidogo. Umekuja kwa Mama Salama, unajua kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza akakuokoa, kwamba atakupeleka kwa wataalamu wake. Zamani wakati unakuja kumfanyia mambo ya kishirikina hapa, hukujua kama ana wataalamu na anaweza akakupeleka kwa wataalamu wake?
Hapo ndo ndipo nilikuwa natumia hizo dawa zao. Mama Hasani alikuwa ananipa dawa. Kwa hiyo nilikuwa siogopi chochote, siogopi chochote. Ndio maana
Kwa hiyo mwanzoni ulikuwa ukiziamini zaidi dawa za Mama Hasani. I say. Yaani ni magumu zaidi, mpenzi mfuatiliaji, mtazamaji wa chaneli yetu. Huyu tunayezungumza naye bwana, nadhani tunamfahamu, anaitwa Husna na mengi amekwisha kumtokea katika harakati zake. Basi endelea tu kufuatilia, endelea kutazama mpaka mwisho hapa. Sasa dada Husna, mguu tayari unakuuma sasa hivi na bado unataka kwenda kwa Mama Salama akupeleke katika wataalamu wake, na wataalamu wa Mama Salama tunafahamu ni waganga. Vipi ukipona utarudi katika upande wa Mama Hasani au utabaki kwa Mama Salama au utaachana kabisa na mambo ya kishirikina?
mimi nikishapona sitojihusisha kwa mambo ya kishirikina tena. Nitakuwa nimeacha kabisa, sitaki tena hivyo vitu kwa sababu nishajua madhara yake.
Lakini wanasema mambo ya kishirikina bwana, mtu akianza ameanza. Yaani ni kama maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Ushawahi kusikia kitu kama hicho?
Ndio.
Unadhani itakuwa ni rahisi wewe kuacha kirahisi rahisi tu?
Kwa mimi nitaacha kwa sababu nishaona mabaya yalonitokea. Nishayaona, kwa nitaacha. Pia nitakuwa utanipa dawa, nitaambiwa nipe dawa kabisa, hata wachawi wasinisogelee.
Okay. Sawa sawa. Maana mambo ni mengi zaidi, yani mpaka nashindwa namna ya kufanya kwa kweli kwa sasa hivi. Mimi zaidi tu ni kukuonea huruma kwa haya ambayo yanaendelea kutokea. Na kwa mama Salama huko kwa wataalamu wake tunaambiwa kuna kiasi kidogo cha pesa huwa kinatolewa. Sijui umekiandaa hicho.
Mimi sina pesa hiyo kuzidi kwa sababu nilipokuwa nafanya tu hizo biashara na mama Hasani, nilikuwa hata kwenye kazini siwezi kuenda, siendi kwa sababu nipo tu nyumbani. Naye mjomba wangu ndio maana ameniambia nije huku nimuulizie, nimwombe msamaha. Kwa nitamwambia tu mjomba nisaidie kwa kiasi cha pesa kidogo kinachohitajika huko kwa wataalamu.
Okay. Sawa sawa. Mara utakapokuwa umesaidiwa hicho kiasi na utakapokuwa umepona kabisa hicho kiasi, kwa mama Hasani utarudi kumwambia labda haya matatizo aliyokukuta au utamwacha kama alivyo?
Hapana, mimi sitaki hata kumuona, maana ameshindwa kunisaidia yeye mpaka anakuja kuomba msamaha kwa Mama Salama. Nitakuwa yeye hana msaada wote kwangu, kwa hiyo sitaenda tena kwake.
Okay, kwa hiyo mara baada ya kuweza kupona, ina maana utaendelea na mishemishe zako, hutahitaji tena mishe za huyu mama.
Sitaki tena, nitaenda tu kufanya kazi, nijipatie pesa basi, sitoendelea tena na imani za kishirikina.
Ase. Hii nakuona ni binti mdogo sana, ulishawishikaje mpaka kuingia katika kundi la mama Hassan?
Yule mama nahisi ana dawa, ndio maana amenipata kiurahisi.
Nakuona ni binti mdogo sana sana. Ase, basi nadhani nisioji sana, huenda akawa ni mambo ya ndani, ikawa pengine naingilia uhuru wako. Ndivyo ilivyo eh? Lakini sasa kama kuna uhuru hapo, maana ni mambo ya kikorofi kiukweli ambayo hatuhataki kuyasikia katika jamii. Okay, sawa. Familia yako inasemaje kuhusu tatizo hili ambalo limetokea?
Ndio hiyo kwa sasa mamangu mimi hayupo, nipo kwa mjomba wangu. Mjomba wangu ndo ameniambia kuwa nije huku kwa Mama Salama nimuombe anisaidie anipeleke kwa wataalamu wake. Kwa mjomba wangu anajua ile tatizo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe mjomba ndo ambaye anaweza akalimaliza hili akishirikiana na mama Salama.
Eh.
Okay, sawa. Mambo ya kuzungumza ni mengi sana, lakini hata tukijaribu kuyazungumza tutayamaliza.